Maandamano yamekuwa sehemu ya maisha ya kupigania haki. Haya yakihusu kushinikiza dawa za kukabiliana na makali ya ukimwi ziwasilishwe kwa waathiriwa ili kuokoa maisha yao. Na je, maandamano hayo huwapa matumaini waathiriwa wote na msukumo hasa ni nini? Hili ni eneo la mabanda la Kariobangi katikati mwa jiji la Nairobi.
Huyo saizi anaenda akiruka hakuna.
Wengi hapa wanaishi maisha ya uchochole. Mmoja wao ni Mike Thuo. Thuo anaishi katika kijiji kimoja cha eneo hili. Kwa miaka 27 amekuwa akiugua virusi vya ukimwi.
So like relatives, family. Hata serikali, hata hakuna mtu anashughulika na watu kama.
Na tangu janga la korona litokee, anaishi kwa kubahatisha.
What kind of man am I?
Cha kutamausha zaidi ni kukosa dozi ya dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi mwilini.
Nasikia vibaya. Sasa unaona sasa hizo dawa kuzipata naweza zipata za HIV naweza pata, na hizo zingine ninanunuanga hizo za sukari. Sasa kuna dawa nimeandikiwa za shuge, ka dawa moja ni inatokanga 125 ya sukari, na ninafaa nimeze mbili kwa siku. Sasa unaona hiyo ni 250 na siwezi weza kuafford hiyo 250.
Mahangaiko ya Thuo si tofauti na ya Frida Nabwire. Frida ana umri wa miaka 24. Ni mama wa mtoto mmoja. Amekuwa kitandani kwa zaidi ya muda wa juma moja sasa. Chakula anachokula mwanawe kimetoka kwa jirani.
Mtu mmoja ndiye anafanyanga njia za wengine wasaidike, si ni kweli?
Nabwire aliyepata virusi vya ukimwi kutoka kwa mpenziwe aliyemtoroka anasema anakabiliwa na hali ngumu ya maisha.
Unajua sasa saa hii vile niko na hiyo ugonjwa, ukiongezea mawazo, huna pesa, kila kitu hakuna. Nikisikiako vizuri kidogo, nikipata nguvu, natafuta vibarua nafanya.
Serikali imenyoshewa kidole cha lawama kwa kushindwa kuwasaidia wanaoishi na ukimwi. Joyce Omolo, ambaye si jina lake halisi, ni mhudumu wa afya na anaonya kuwa endapo hatua mwafaka zitachukuliwa, basi jinamizi la ukimwi huenda likarejea.
Okay, hii wakati wa korona wagonjwa wameongezeka. Wengine walikuwa wanaogopa kwenda hospitali juu ya mambo na COVID. Wengine wakienda saa zingine hawapewi dawa zile za kutosha kama kitambo. Hata siwezi kumbuka KEMSA ilileta dawa lini mwisho.
Kwa sababu watu kama hao sio ni rahisi wamelala pale, hao watu wametengwa na wamedharauliwa. Usimuone anakulia hapo ama amenyamazia pale hivi. Ni yale mambo amepitia. Changamoto za amepitia ni mingi. Usimuone amelala pale hivi. Njaa plus. Njaa plus. Madhara ya dawa plus.
Kulingana na takwimu za mpango wa mkakati wa Kenya wa kukabiliana na ukimwi, takriban watu milioni 1.5 wanaishi na virusi vya ukimwi hapa nchini, na njia kuu ya kusambazwa kwa virusi hivyo ni kupitia ngono, na inakadiriwa kuwa asilimia 80. Huku janga la virusi vya korona likizidi kusheheni hapa nchini, wanaougua virusi vya ukimwi nao kwa sasa wameachwa katika shimo la sahau. Kinachosikitisha ni nani atawakumbuka? Milia Kisienya, Runinga ya K24.